BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.
Pamoja na kuhitaji mapato kwa serikali kuu, lakini suala la kuchangia maendeleo ya jamii zetu katika maeneo ambayo wawekezaji wa sekta ya utalii wanawekeza na kulinda na kuchunga mila na utamaduni wetu ni miongoni mwa vipaumbele vyetu vikuu. Simai Mohamed Saidi, waziri wa utalii na mambo ya kale, ametoa msisitizo huo mara baada ya kuwatangaza makamishna wapya wa kamisheni ya utalii Zanzibar aliyowateua hivi karibuni.
Mimi ningependa kuona katika vijiji vyetu mahoteli hayalazimishwi, lakini pia mikahawa hailazimishwi, lakini wao wenyewe wanakuwa na uzalendo katika kuchangia nchi. Isitokezee kwamba watu katika serikali wanakwenda katika kutaka msaada katika mahoteli ili wasaidie wao kwa mambo yao binafsi, inakuwa sio jambo sahihi.
Naye mwenyekiti wa kamisheni hiyo Rahim Balu, ambaye anatajwa kuongoza kamisheni hiyo kwa mafanikio makubwa, amesema nia njema na uzalendo wa nchi yake na mashirikiano ndiyo siri ya mafanikio katika uongozi wake licha ya changamoto ya ufinyu wa bajeti.
Ili jambo halifanywi na mtu mmoja, kawaida yake huwa linafanywa na kwa umoja wetu. Kwa hivyo tunashukuru kwamba timu tulikuwa tunayo kuanzia Mheshimiwa Rais mpaka chini watendaji wote tulikubali kwamba utalii basically ndio uti wetu wa mgongo wa maendeleo kwa hapa Zanzibar, na tumeshirikiana kufanya kazi kwa umoja wetu. Na moja ya vitu ambavyo vinasababisha ugumu ni budget. Unajua utalii basically ni soko na kujitangaza. Sasa tunapata shida kidogo kutokana na budget zetu zinavyokwenda, lakini tunataraji kwamba hapa tulipofika tutatumia mbinu za ziada, nguvu ya ziada, na wadau pia watatuelewa ili tuweze kushirikiana na kuunga mkono kwa umoja wetu kuweza kuitangaza Zanzibar ili sote kwa upande wetu tufikie malengo yetu.
Hafla hiyo fupi iliyoratibiwa na kusimamiwa na Kamisheni ya Utalii Zanzibar imefanyika katika ukumbi wa Wizara ya Utalii Kikwajuni. Imeambatana na tukio la kuaga kwa heshima makamishna waliomaliza muda wao na kuwakaribisha kwa taadhima makamishna wapya. Hamisi Mbeto Hamisi, ambaye kwa sasa ni katibu wa itikadi na uenezi CCM upande wa Zanzibar, akitoa shukrani kwa niaba ya wastaafu wenzake, amewakumbusha kuwa halahala mtina macho, utalii ndio mpango mzima nchini kwetu.
Sekta ya utalii ni backbone ya uchumi wa nchi yetu. Mimi ndo mwenye ilani ya nchi hii na nina mandate ya kumwita mtu yoyote, na mnaona katika vikao vyangu msisitizo mkubwa Mheshimiwa Rais anaweka katika sekta ya utalii. Hapo unaona ukubwa na uzito wa majukumu ambayo leo hii mmekabidhiwa na serikali yenu ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Makamishna 8 walioteuliwa ni pamoja na Shida Kombo, Wilfred Shirima, Zainab Maulid, Khalifa Mohamed Makame, Mohamed Salum, Victoria Kamazima, Samora Chacha na Ramadhan Kimara. Makamishna hao wameibeba dhamana hiyo kubwa katika nchi yetu tokea Jumanne ya Mei 2 mwaka huu 2023.
BM Swahili, utalii na uchumi wa bluu.